Babu zetu walikuwa na uwezo wa kusafiri kwa kutumia viseke vilivyosokotwa, ungo. Wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio dhambi. Nisikilizeni kwa makini, sio dhambi. Walikuwa na uwezo wa kuvuta milima, wanasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, sio dhambi. Walikuwa na uwezo wa kunuia, wanakaa sehemu ambayo wanaitaka, sio dhambi. Dhambi ni kutumia urozi huo kinyume na mema ya kuishi, maana huo ni urozi. Unautumiaje? Kama unapaa, unasafiri kwa kiseke kilichosokotwa ambao leo tunasema ungo, kwenda kuua watu, kwenda kuroga watu ili waharibikiwe kwa ya kwao, wewe ni mcha awi na ni ubaya, haitakiwi. Ila si kwamba nguvu yote hiyo pigeni chini, hamna. Hiyo ni zawadi waliipata kutoka kwa Mungu. Haya, nilikuwa nazungumzia juu ya habari ya uumbaji. Waliumbwa watu wangapi? Wawili. Viumbe wa kiume, wa kike kwa upande wa watu, wa kike na wa kiume kwa upande wa wadudu na wanyama na viumbe vyote vinavyoishi. Dunia ilikuwa inalingana hivi hivi. Sayari dunia ilikuwa inalingana hivi hivi, na kila sehemu walifika. Na ndiyo maana walikuwa na elimu, kuna sehemu zina barafu, walikuwa na elimu, kuna sehemu zina baridi, walikuwa na elimu, kuna sehemu kuna jambo fulani, walikuwa na elimu, kuna mito fulani ni mibaya, msiende. Na ndiyo maana walipata baraka ya kuishi miaka mingi kuliko tunayoishi sisi hivi leo. Na mwingine anaweza akasema hiyo pia si inaweza kuwa ni theory, labda kama wanavyotuambia si waliishi miaka 900 au. Ndugu zangu, uhalisia tu wa kuangalia, angalieni wazee wetu. Sisi tunawazika wazee wana miaka 100, 120, 130, tunawazika wazee wetu wakiwa na umri huo. Ila kizazi kilichoanza chanjo akifikisha miaka tu 60 alishaumwa magonjwa mpaka wanambeba. Ila wenzetu yani walishajizeekea mpaka wengine wanaramika vifo vinawasahau. Kuna mmoja nilimsikia akilalamika juzi YouTube wiki hii.
Habari njema,
Anataka walimkamata anataka waende kujinyonga, alikuwa bibi.
jikomboe.
Mzee ana miaka si 100 na ngapi, akasema nasikitika kwamba kifo mimi kimenisahau, kama nilivyokuwa nakueleza kwamba kifo ni kiumbe. Nasikitika kifo kimenisahau. Ameishi mpaka nashangaa kinachoendelea haelewi, maana kizazi chetu kimebadilika. Tumechukua elimu zisizotuhusu. Mpaka wabibi zetu sasa, mabibi tunawaona kama ni warozi tu. Hatuna yani hatukai nao kujua waliishije. Tunaishia kuambiwa tu wazee wazee wasio na dini warozi hao. Achaneni nao kabisa, wachawi hao. Kumbe wale ndio wanabeba elimu yetu. Na ndio maana nilishauri, ukimpata mzee wa miaka 85 plus, popote utakapompata, awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, awe ni dhehebu gani, awe ni kanisa gani, yapo yanayokuhusu ukimuuliza nayo uweza kukusaidia. Maana walio wengi wenye umri huo huko wamejikuta wamedumbukia, pengine kwa sababu jamii ya pale walijikuta wako huko, ila mambo yake hajaacha. Ukimuuliza, baba, mimi nataka biashara yangu inasumbua, nakwambia oh, unaufahamu mti wa mweza, mweza, ule mweza ukichukua, nenda unuilie kwa amani na wema, weka tu dukani, funga funga hivi, weka pale, muombe Mungu, inshallah atakusaidia. Kosa lako liko wapi? Anahudhuria kanisani lakini mweza hajasahau. Mwosha fedha hajasahau. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, ndugu zangu, msiishie kwenye elimu zisizotuhusu. Udini pia tujifunze pamoja ukweli wa kuishi. Wakati huo wazazi wakiwa ni wawili, walitembea mabara tofauti tofauti. Walitumia njia gani? Kuna mtu ana taarifa walitumia njia gani? Wako hao. Na waliishi miaka ya kutosha. Sio kama hii ya kwetu 100 si 200. Waliishi miaka ya kutosha. Na ushahidi upo. Na sio ile walioandika kwenye vitabu. Maana kuna taarifa tulizonazo kabisa zinazoelekeza babu yako alikufa na miaka kadhaa. Ninamshukuru Mungu, bibi yetu aliyemzaa mama yetu tumemuhifadhi mwaka ilikuwa 2015 akiwa na miaka 138. Kwa hiyo ninafahamu na nilipata wasaa wa kuzungumza naye watu walikuwa wanaishije kipindi hicho, kwa sababu watu walikuwa wanarithi kutoka kwenye vizazi vyao. Sisi leo tunarithi kutoka shuleni. Tuwe makini. Tuwe makini. Walisafiri kwa kutumia njia gani? Hakuna aliyenipa jibu. Walisafiri kwa kutumia njia zifuatazo. Njia ya kwanza, walikuwa wanatumia bwato.
Bwato ni mashua ndogo ndogo hizo wanazotumia wavuvi katika kuvua samaki. Wanaelea kwenye maji, wakati mwingine wakitumia namna fulani ya pinde kama mashuka ili kuwakimbiza, ili waweze kufika haraka ng'ambo ya pili kwa kadri na kusudi lao. Jamani, kutumia bwato ni dhambi? Kutumia mashua kusafiri kwenye maji ni dhambi?
Hapana.
Haya, njia ya pili walikuwa wakitumia viseke vilivyosokotwa alimaarufu kama ungo, ndege za asili, wakitoka bara moja kwenda bara lingine, wakitoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa amani na wema. Walikuwa wakitumia tunaita nini, mawingu. Walikuwa wakipaa mawinguni direct, ananuia, anapaa, anaondoka kwa muda mfupi sana, anafika maeneo aliyokusudia, anaishi pale, anatekeleza ya kwake kwa amani na wema, wakimaliza wanarudi. Lakini njia nyingine alikuwa anatumia kuvuta milima, ananuia, nataka niende Tanga, ubariki mguu wangu Mungu, anatembea mpaka Tanga, nataka nifike mahala fulani, ukanioneshe kilima hicho, anaenda mpaka Kilimanjaro kwa siku hii, kwa dakika chache. Dunia yote akawa mwenyeji. Na ndiyo maana tulipata cha kurithi. Ndiyo maana wazee wetu tunaokaa nao hatubaki hivyo, wana vitu hivi vya kutueleza. Babu zenu walikuwa wanasafiri wakati mwingine, ukifunga labda wamekamatwa na wakoloni, wamekataa kujenga reli, wanaenda wanafungwa ndani, ndugu zao wakienda kuangalia, maana si wameonewa, wanawabadilishia tu nguo. Ukimpa ile nguo wewe ukaondoka na ile ya gerezani, maana yako umeenda nayo unamkuta nyumbani. Hizo ndizo taaluma zinazotuhusu. Acheni kusema ni uchawi. Uchawi ni utiifu kwa mabaya, ndiyo ucha awi. Ule ni urozi, ni taaluma. Hiyo taaluma tunaihitaji, na ndiyo taaluma ambayo tunatakiwa tui access, tuiishi. Ni taaluma ya bibi na babu zetu ambayo inatuhusu katika kuishi kwetu. Usiishie tu kusema uchawi wame, sitaki kusikia, sitaki kusikia. Hakuna atakaye kulazimisha, ila jua hivi, ukweli wa kuishi, dira ya ukweli wa kuishi ni jadi, na jadi ndiyo mwanzo na mwongozo wa kuishi maisha halisi, ambayo hayo maisha ndiyo tafsiri halisi ya kuishi kwako. Kuna wengine wanateseka, anagusa hiki kinaharibika, anaingia kwenye ndoa, ndoa inaharibika, anapata katoto, katoto kanakufa, anafungua biashara inaungua. Yaani acha tu ile tu ya matukio ambayo unatendewa mpaka hauoni. Anafungua biashara, soko linaungua, soko lote. Yeye ndo ameanza maskini. Yaani soko linaungua lote kwa ajili yake. Anafungua biashara, yeye kashaibiwa, kila muda yeye ni wa kulalamika chuma ulete. Halafu namwambia njoo tujifunze elimu za wazee wetu kudhibiti hayo mambo, ni kwa amani na wema, sio ubaya. Mimi nasali. Kawaambia wachungaji waje wakuombee. Kwa jinsi ilivyo ndugu zangu, elimu za babu zetu tukizipuuza, maisha yetu hayatakuwa kama hivi tulivyo. Lakini kama Mungu atatusaidia tukaweza kuishi vema, tukaweza kuzishika elimu za bibi na babu zetu kama zilivyo, hakika hakika tutafanikiwa na tutaikomboa Afrika. Afrika inahitajika kukombolewa. Afrika ni nchi pekee ambayo uwezo wetu wa kufikiri umehafifishwa makusudi. Afrika, sisi black people ndio kizazi chenye nguvu. Sisi ndio kizazi chenye nguvu tunaostahili kuikomboa dunia. Na kitu cha kushangaza, vitu vyote vinavyoiongoza dunia, sijui tuseme madini, almasi, nini, zinatoka kwetu Afrika. Asilimia za kutosha ziko Afrika. Afrika tuna mafuta, Afrika tuna dhahabu, Afrika tuna madini, Afrika tuna almasi, sijui tuna tanzanite. Tena ni zawadi ambayo tumeipata Tanzania peke yake, ndio maana inaitwa Tanzanite. Lakini maskini ya Mungu, wengine tumesoma mpaka vyuo vikuu, hatujawahi hata kuiona kwa macho hivi. Alafu unaona maisha yana usawa. Halafu elimu unayojifunza kwenda kuivuna hiyo Tanzanite unaipata Brussels, Ubelgiji. Taaluma ya jinsi ya kuvuna magogo yako unaenda kuipata Canada. Maarifa ya jinsi ya kutengeneza madawa ya miti yako unaenda kupata China na Marekani. Hivi ndugu zangu, sisi ni kizazi kipya kiasi hicho. Bibi na babu zetu walikuwa wakivuna hizo mali. Wapo babu zetu akina Mansa Kankan Musa waliokuwa wakimiliki Misri, matajiri wa kale waliomiliki Misri walikuwa wakigawa dhahabu.
Wakionyesha fahari nje ya Afrika, kuonesha Afrika tuna nini. Lakini hatutaki kwenda kujifunza pale, hatutaki kuuliza wazee wetu walivyokuwa wanatumia kuipata dhahabu. Tunaenda kujifunza Marekani, tunaenda kujifunza Brussels Ubelgiji, jinsi ya kuivuna dhahabu. Na kitu cha kushangaza, Brussels Ubelgiji hawana mgodi, lakini ndipo wanapopanga bei ya dhahabu. Halafu nakwambia njoo tujifunze mambo ya wazee wetu, tujifunze yanayotuhusu. Unasema mimi nimeokoka. Okoka milele. Ila Afrika inahitajika kukombolewa. Tuna gesi, tuna mali asili nyingi sana zinazotakiwa kuvunwa, lakini hatuna elimu. Na kwa nini hatuna elimu? Hatuitafuti. Elimu ni ya kutafuta, sio kwamba inakukuta tu. Na ndio maana wengine unaweza kukuta wanadharau madarasa yetu kama hivi tunavyoshauriana kufundishana ukweli wa kuishi, ili tuishi ukweli, tuvune mema ya nchi. Tukiwaambia hili wanasema ni uchawi. Tukigusa hili wanasema hiyo ni mizimu. Mizimu ni nini? Mzimu ni mtu aliyewahi kuishi kimwili, sasa anaishi kiroho. Hiyo ndio mizimu. Sasa kama unasema mzimu ni mbaya na wakati hata wewe unaenda kuwa mzimu mtarajiwa, una akili timamu? Unaacha watoto, unaacha familia, alafu na wewe inabidi familia yako ifike hatua ianze kusema baba angekuwepo haya yote yasingetokea. Lakini kama wana access za kuzungumza na wewe, wanatengeneza uwepo tu, wanakuita baba, baba njoo. Baba, tunajua unaishi kiroho na sisi tuna jambo moja mbili tatu. Tunaomba baraka zako, tunaomba maelekezo yako, tunaomba elimu yako. Tunajua una elimu ulioipata wewe na ulioipata kutoka kwa baba yako na ulizozipata kutoka kwa babu zako na babu zako, mlishapeana elimu inayotuhusu. Ninaomba elimu moja mbili tatu. Ukiwa umesimama vyema katika jadi kicha Mungu, wanakuletea taarifa. Ndio maana tulisema ndoto ni taarifa. Juzi kuna mwenzetu alikuwa anasema kwamba amepata ndoto, na hiyo ndoto aliyoipata alikuwa anavuka daraja kubwa sana na maji yako mengi. Alipovuka daraja, lakini kabla ya kuvuka akageuka nyuma, akaangalia, akaona kuna mtu anamfuata nyuma yake. Alipogeuka akamhofia kama huyo mtu sio mzuri. Kwa hiyo kwa bahati mbaya akawa anavuka daraja kwa mashaka makubwa sana. Kwa bahati mbaya akiwa katikati ya daraja pia akaona hana jinsi ya kuweza kuvuka tena. Lakini mbele akaona tena kuna maji mengi sana na kuna gorofa. Akaingia ndani mle gorofani, akamkuta mtu anayemfahamu kwa majina ambaye waliwahi kuwa naye. Akamuita kwa jina, akamuomba, tafadhali naomba unisaidie, nawezaje kuvuka hapa ili niweze kwenda ng'ambo ya pili? Akamwambia, usiogope, we tembea tu taratibu, haya maji sio marefu, tembea taratibu, utaweza kuvuka ng'ambo wala usiwe na mashaka. Akajishtua kwenye ndoto yake. Hiyo ndoto akauliza, jamani, mimi hii ndoto nimeshindwa kuelewa, jamani, ina maana gani? Hiyo ndoto kwa wale ambao tunajifunza ukweli wa kuishi, ambao tumeanza kusimama, tafsiri yake ni nyepesi sana. Ukitaka kutafsiri ndoto, anzia ilipoanzia na angalia ilipoishia, utaelewa kinachoendelea. Huyu maana yake yuko kwenye wimbi la changamoto za kiuchumi, ana shida katika majukumu anayoyafanya, ana matatizo katika kazi anayoifanya. Haijalishi ni profesa, haijalishi ni mbunge, haijalishi ni nani, ila ana shida kwenye majukumu yake anayoyafanya na ana tatizo la kiuchumi. Sasa inabidi avuke yale matatizo, lakini anawoga, nitayavuka ile nitaishije? Ndio maana nageuka, namuona mtu kama anamfuata nyuma, nikamwambia wewe ulivyogeuka tu kwanza ulikosea. Hapo ulikosea masharti. Ndio maana ulikuwa unavuka daraja umefika katikati ukaona maji mbele mengine. Ulikuwa umeshavuka, ibidi uende tu. Kwa hiyo maana yake kuna maamuzi inabidi ayafanye, bado anasuasua. Ni vitu vyepesi kutafsiri. Bado ana ambapo sasa mpaka naenda nakutana na hao watu waliowahi kuwafahamu, anaambia jamani napitaje? Maana yake yeye anashaurisha. Kuna maamuzi mengine hustahili kushaurisha. Wengine ukimwambia bana aisee, kuna watu nimekutana nao bana, hao jamaa da wana elimu nzuri sana bana ya ukweli wa kuishi. Natamani niwe naenda kusikiliza kila Jumamosi. Maana kila Jumamosi watu na mafunzo yetu haya ni masaa mawili tu. Natamani niwe naenda kujifunza kila Jumamosi. Da, lakini bana wao imani yao sana iko kwenye mizimu bana. Mtu anaogopa. Mizimu usiende. Hajui tulipoanzia. Ila huyu aliyetusikia naye tamani kuja, anajua tulipoanzia. Ila mwingine amesikia tu mizimu, hajui tulipoanzia. Anakataza msiende.
Wote hapa tulikuwa na dini zetu, hakuna mtu ambaye hakuwa na dini. Lakini ilipofika hatua tukapata ukweli, tulishukuru Mungu tukawaachia dini zao. Lakini pia tulikuwa kwenye jamii na tuko kwenye jamii ya watu wanaoshikilia dini, na ni vigumu sana mtu ameshika dini umueleze mimi nimeacha dini ila mimi ni mcha Mungu. Lazima akushangae, unamcha Mungu kwa sura ipi hali ya kuwa huna dini? Lakini kwa jinsi na namna ya kumuelezea kwa kifupi sana, inabidi umuelezee kile unachokiamini. Imani ni kuishi kulingana na asili yako. Imani ni kujifungamanisha na Mungu kwa kutumia uwepo wake. Tunapojifungamanisha na jua, tunapojifungamanisha na mwezi, tunapojifungamanisha na nyota, mwezi wa 8 tuna taratibu za kufunga kijadi. Juzi nilikwambia nilifunga, kuna matokeo niliyapata. Na hayo matokeo niliyopata nikagundua ndio maana wazee walisema tu tunafunga mwezi wa 8. Nyota zilichelewa kuja. Niliona nyota nimeshakoma. Yaani nyota zilichelewa kuja.
Nilichelewa sana.
Nikatoka nje naangalia sayari za mbali naona sipati kwa wakati. Nikasema ndio maana wazee walielekeza tufunge mwezi wa 8. Mwezi wa 8 kuna nguvu. Kwa hiyo wale wote wanajadi ambao mnatamani kupata uweza kuzipokea nguvu za wazee, mwezi wa 8 ndio maelekezo ya kufunga. Mwezi wa 8 on time. Jua linaposhuka, ule uwepo wa Mungu, jua unapoondoka, unaanza kukusudia kuziona nyota. Lakini juzi nikasema sasa leo nisipoziona mimi hamna sababu ya kufungua, kwa sababu ndio nadhiri yetu kwamba kama sijaona sayari za mbali ambao ndio kujifungamanisha na uwepo, sitafungua kwa sababu nina manuizi ambayo yananiamuru. Nikiona sayari za mbali ndipo nitakuwa nimesameheka au nimeingia katika hatua niliyoikusudia, sasa nile. Nadhani toka juzi nimeona matokeo. Yeah. Ni kitu ambacho kinafanyika na kinaenda na kinatenda. Ni kitu kinachofanyika na kinatenda. Ni juzi tu, ila asubuhi tunafika tunapeana taarifa njema. Leo tunafika tunapeana taarifa njema. Ni vitu ambavyo vinavyoenda katika uhalisia wa ukweli wa kuishi. Lakini mwingine ambaye hajawahi kuaccess haya maisha anaweza kaona kama tunatengeneza sanaa. Kwenye mafunzo yetu hatutozi sadaka.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.